Msikilizaji wangu, huu ni wasaa mwingine, wakati mwingine wa kukualika katika makala ya katuni ambayo ni makala maalum ya Mwanakwetu yenye kukukusanyia wewe msikilizaji wake katuni nne na kukuletea kama zilivyochorwa, kuzingatiwa na wachoraji mbalimbali, zikiambatana na uchambuzi unaofanywa na mtayarishaji wetu siku ya leo.
Jabulani. And you have made us feel so strong. Jabulani.
Kuyaanza makala haya mikononi mwa Mwanakwetu, anayo katuni iliyochorwa na Saidi Michael na kutumiwa na shirika la utangazaji la Ujerumani. Katuni hii inaonyesha jamaa kabeba kibuyu cha maji ambacho kipo mgongoni mwake, na kibuyu hicho kinaonekana kilipasuka na kushonwashonwa mara mbili, huku maji yakitiririka chini. Mchoraji wa katuni hii ndugu wa Mwanakwetu Saidi wa Mikaeli, kama anavyopenda kumuita Mwanakwetu, amechora taswira hiyo. Huyu mbeba kibuyu anasema, sijui nitumie mbinu gani kutatua changamoto za uhaba wa maji jijini Dar es Salaam. Mbele ya jamaa huyu mbeba kibuyu mgongoni kuna karagosi kubwa lipo tupo wazi, mwili wake mithili ya Goliati, na jamaa hilo limepewa jina Dar es Salaam. Bwana hili linamwambia aliyebeba kibuyu kuwa ukitaka kutatua kero ya maji Dar es Salaam, angalia kibuyu chako kinavuja. Kwa hakika katuni hii inazungumzia tatizo la kero kubwa ya maji mkoani Dar es Salaam, na huyu aliyebeba kibuyu ni waziri wa maji Mheshimiwa Jumaa Aweso wa nchini Tanzania. Katuni hii inatia matumaini kuona kwamba waziri anayeshughulikia maji anahangaika kutatua kero ya maji hapo Mzizima, lakini shida ya maji ya Dar es Salaam ni kero kubwa na hatuwezi kuitatua kwa mbinu moja tu ya maji ya bomba.
That we could say at Jabulani, Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani for you to find romance at Jabulani. I said you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Yes, you can sing and dance and love and feel at Jabulani. Jabulani. The people sing and dance at Jabulani. There's always just a chance at Jabulani.
Mathalan, wilaya ya Temeke na Kigamboni, tangu zamani watu wote wa Mbagala, Temeke na Tandika tulikuwa tunasambaziwa maji ya bomba kutoka chanzo cha mto Mzinga uliopo kati ya Mbagala na Mtoni Mtongani. Kwa hakika chanzo hiki hakuna uwekezaji wa kutosha, na mara nyingi mto Mzinga unafurika maji yanapita hadi juu ya barabara ya Kilwa. Kwa desturi ya Dar es Salaam yote ni eneo ambalo lipo jirani na bahari lenye mito mingi inayomwaga maji yake bahari ya Hindi. Hivyo ungefanyika uwekezaji wa kutosha juu ya mito hiyo, lakini hata uvunaji na uhifadhi wa maji ya mvua hata katika taasisi za umma umetupiliwa mbali katika jiji la Dar es Salaam. Jambo baya ambalo Mwanakwetu amebaini kuwa hata kwa mamlaka za maji hazishughuliki kabisa na utoaji wa elimu ya uvunaji wa maji ya mvua katika jiji la Dar es Salaam. Hilo ni kosa kubwa ambalo waziri wa maji nchini Tanzania Jumaa Aweso, ndugu yangu, hili litilie maanani. Pia wabunge, tusaidieni hilo, hata katika kamati inayosimamia masuala ya maji katika bunge letu la Jamhuri ya Muungano, tusaidie kulipigia kelele hilo. Kwa nini sasa mkazo hautiliwi katika uvunaji wa maji ya mvua? Kwa maji ya bomba yakikatika, watu wa Dar es Salaam hawana chanzo kingine zaidi ya kutegemea bomba tu la maji, labda na maeneo machache ambapo baadhi ya watu wamewekeza katika uchimbaji wa visima. Kwa nini sasa uvunaji wa maji ya mvua umepewa kisogo?
Kilio, kilio, kilio sana, wakati mwingine machozi haitoki tena, yanatoka jasho na makamasi. Wengine tumelia watoto zetu, wengine tumelia mama zetu, wengine tumelia baba zetu, wengine tumelia umasikini, wengine tumelia utajiri. Kilio cha samaki hakina machozi, machozi mebaki majini. Wema wema, ukitenda sana wende zako, usitizame nyuma, yatakuletea matatizo. Mtenda wema wende zako.
Kilio, kilio cha samaki akina machozi, machozi mebaki majini. Kilio. Walimwengu ni wakatili, wamla samaki na kichwa chake. Samaki ni sujaa, ana machozi. Hata ukimkanga kwenye mafuta, hata ukimula kwenye ugali, hata ukimula kwenye ubwabwa, hata ukimula kwenye ndizi, samaki anakutizama, anakuangalia mpaka unamtafuna na mifupa yake. Kilio cha samaki akina machozi, machozi mebaki majini. Kilio. Kilio. Mwenye
MwAnA kWeTu anaikamata katuni ya pili ambayo inaonyesha wafadhili wakimimina fedha kadhaa kutoka katika ndoo na kuziingiza katika ndoo ya pili ambayo ina jina mpango mkakati. Fedha hizo zinapita katika bomba kuelekea katika miradi ya maendeleo, lakini njiani bomba hilo limepasuka. Mapesa haya yanapotea ovyo yakichukuliwa na wasimamizi wa miradi, ambapo jamaa hao wanatumia fedha hizo kununua magari ya kifahari kwa ajili yao wenyewe na familia zao. Kikubwa kinachotiliwa maanani ni matumizi sahihi ya fedha za miradi ya maendeleo kutoka kwa wafadhili na ziwafikie walengwa ili ziweze kuwatoa katika umaskini.
Koloba te, nga nakoloba te, tika bango baloba, balobi nga nayebi koyemba te, nga nakoloba te, nakovanda senye, ata ofingi nga tata na ngai, ata ofingi nga mama na ngai, nga nakoloba te, nakoloba te, nakoloba. Kilio mwana mama, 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 kilio.
Kwa sasa MwAnA kWeTu anaisogeza katuni ya tatu ambayo inaonyesha mazingira kama ya bahari na samaki mfaji akipiga mbizi na kuibuka na vifaranga vyake, ambapo kuna samaki mkubwa mmoja na samaki wadogo kadhaa, lakini mwili wa samaki mkubwa kinaonekana kichwa na mkia tu, kinaonekana kichwa, mkia na mifupa tu. Lakini je, mwili wa huyu samaki umeharibika vipi? Huyu samaki aliyeharibika mwili ni samaki mzazi, na hawa samaki wa wadogo wadogo hawa mfaji ni wale wadogo wadogo, wale watoto watoto, yani vile vifaranga. Je, mfaji wetu hawa wadogo watapata wapi mwelekeo wakati samaki mkubwa ameuawa? Je, samaki wadogo hawa si watabaki njia panda? MwAnA kWeTu ameitazama kwa umakini mkubwa katuni, na kwa kuwa mchoraji wake Masudi Kipanya aliipachika katika mitandao ya kijamii Septemba 24, 2024. Kwa hakika jicho la mtayarishaji wetu inaonyesha kuwa katuni inazungumzia juu ya watu wanaotekwa, watu wanaoumizwa na watu wanaouawa na watu wasiojulikana. Jambo hilo linawaacha njia panda familia, wategemezi na hata ndugu. Kwa jicho la mtayarishaji wetu anasema kuwa mchoraji wa katuni anakemea vitendo vyote vinavyofanywa na hao watu wasiojulikana, maana wasidhani wanamtesa muhusika bali wanaitesa jamii nzima. Mchoraji wa katuni anaipaza sauti yake na kukemea hilo, akisema kama tunataka jamii isonge mbele, jamii iweze kustawi, mambo haya ya watu wasiojulikana yakomeshwe mara moja.
Hayupo asoyajua haya ninayoyasema, vyombo
Sasa wakati wa kuikamata katuni ya nne na ya mwisho katika makala haya. Wakati huu umewadia ambapo mwanakwetu anaitazama katuni ambayo pia imechorwa na Lwatan Masudi Kipanya. Haya pia ni mandhari ya bahari. Kuna jamaa amejengewa bwawa la kuogelea katikati ya bahari huku akiwa humo ndani ya bwawa, na kando ya bahari hii kuna kama boti au ngalawa za ulinzi kama tatu hizi zikimlinda huyu jamaa anayeogelea. Mwanakwetu anakupa hongera wewe unaiweza kujenga bwawa katikati ya bahari. Huyu jamaa katikati ya bwawa anaonekana ni kibosile mmoja, mwili mkubwa, kitambi, anapenda kuogelea na hana wasiwasi. Kulingana na jicho la mtayarishaji wetu, kwanza kuna maswali mengi. Je, unawezaje wewe mwanaharamu kujenga bwawa na kuogelea ndani ya bahari?
Lawama. Ajali ikitokea nani ajibu lawama?
Bahari ina desturi ya maji kupwa na maji kujaa. Kwa hiyo hata kama una ulinzi kiasi gani, maji yakijaa utasombwa wewe uliye ndani ya bwawa, tofali wewe mwenyewe na pengine kila kitu, na hata punje ya mwili wako tusiuone. Kumbuka hizi habari za bahari kupwa na kujaa ni hatari. Simulizi hizi za maji kupwa na kujaa, mahiri wake ni sie akina mwanakwetu watu wa pwani, maana akina mwanakwetu ni mabingwa wa kuogelea na kupiga mbizi.
Wa nyuma, wa mbele abiria, nahodha akawa nyuma. Ni kinyume cha sheria, kimwendo na usalama. Ni kinyume cha sheria, kimwendo na usalama. Na waomba kuchungua ingawa ya tangu zama. Na waomba kuchungua ingawa ya tangu zama.
Kumbuka bahari kuna chunusi na kuna mambo mengi ya ajabu ajabu. Kwa hakika katuni hii imemkumbusha mwanakwetu habari za miji miwili ya kale kando ya bahari ile ya Red Sea, mji wa Hurghada na mji wa Sharm el Sheikh, ambapo ipo kando ya bahari Nyekundu. Maji yake yanaelekezwa bahari ya Hindi.
Sana kushauri uwe mbele sio nyuma. Nahodha na kushauri uwe mbele sio nyuma. Ndipo mimi ntakiri kuwa safari salama. Ndipo mimi ntakiri kuwa safari salama. Bila hivyo sisafiri na ichelea zahama. Bila hivyo sisafiri na ichelea zahama.
Kumbuka bahari Nyekundu ni bahari inayotenganisha Afrika na Asia. Hii ni miji ya awali katika simulizi za awali za Ukristo. Kando yake watu walikuwa wanajenga kingo za maji, angalau kuzuia zile kingo zao maji yasiweze kuchimba maeneo wanaokaa wao. Na nyakati zingine zile kingo zinabomolewa mbali. Kwa hiyo hekima ya kujenga chochote katika mazingira haya lazima uhofie kupwa na kujaa kwa bahari. Kumbuka hata sasa, msikilizaji wangu, bahari yoyote, maji yoyote unayoona yana mwenyewe. Je, mwenyewe akileta dhoruba inakuwaje? Kumbuka mwenyewe ni Mwenyezi Mungu, anaweza kaleta dhoruba tu pale ulipo. Je, unadhani lile bwawa lako katikati ya bahari utakuwa salama? Kwa hakika huwezi kuwa salama. Kwa hakika na kwa jicho la mtayarishaji wetu anang'amua kuwa mchoraji wa katuni hii anazungumzia watu wasiojulikana. Japokuwa katuni hii inaonyesha jamaa wapo salama, lakini usalama wao upo hatari sana, maana wamejengewa bwawa ndani ya bahari. Usisahau maji kubwa na maji kujaa. Na pia mmiliki wa bahari, mmiliki wa ardhi, mmiliki wa anga yupo na mwenyewe anatazama. Hebu nitoe mfano huu mdogo.
Mathalan, wewe ni mtu usiojulikana, unafanya unayofanya kila mara. Wewe umeoa ama umeoa dada yetu ama umeolewa na kaka yetu, mmekutana naye tu ukubwani. Ukitoka huko kwenye mambo yako, ile misuruputi ile inafuliwa na ndugu yetu, iwe kaka yetu au dada yetu. Pengine anaonaona damu katika nguo, katika mashati, katika viatu. Leo kaona damu, kesho kaona damu, kesho kutwa kaona damu. Kumbuka huyu ni kaka ama ni dada yetu, mmekutana ukubwani tu. Mapenzi yakichujuka, ipo siku. Iko siku, maana pengine ndugu yetu ameshajua kwamba hapa mimi silishwi halali, hapa nalishwa haramu. Anajua kwamba hapa nipo katika ulimwengu wa haramu hapa. Kondoa ikiingia, subiri tu, hayo yote yatajulikana. Hapo sasa ndipo zile habari za Hurghada na Sharm el Sheikh, maji kubwa na maji kujaa, ndipo ndugu yangu utakapojua.
Don't go, don't go. Just stay. Now that I've lost everything to you, you say you wanna start something new, and it's breaking my heart you leave. Baby, I'm grieving, but if you wanna leave, take good care. Hope you find a lot of nice things to wear, but then a lot of nice things turn bad out there. Oh, baby, baby, it's a wide world. It's hard to get by just upon a smile, girl. Oh, baby, baby, it's a wide world. I'll always remember you like a child, girl.
MwAnA kwetu upo? Basi hadi hapo msikilizaji wangu, ndo na mimi natia nanga katika makala ya katuni siku ya leo. Kumbuka nilikuwa na katuni zangu nne, ile ya uhaba wa maji, ya pili ni ile ya miradi ya maendeleo, ya tatu ni ile ya watu wasiojulikana, na ya mwisho ni haya haya mambo ya watu wasiojulikana, ambapo MwAnA kwetu alikupeleka mbali hadi katika ile miji ya awali ya Wakristo wa kwanza ya Misri, ya mji wa Hurghada na Sharm el Sheikh, kando ya bahari ya Damu. Kumbuka hata bahari ina mwenyewe. Jina langu ni Adeladius Makwega na kutakia siku njema.
Oh, baby, baby, it's a wide world. I'll always remember you like a child, girl. You know I've seen a lot of what the world can do, and it's breaking my heart in two. 'Cause I never wanna see you sad, girl. Don't be a bad girl, but if you wanna leave, take good care. Hope you find a lot of nice things to wear, but then a lot of nice things turn bad out there. Oh, baby, baby, it's a wide world. It's hard to get by just upon a smile, girl. Oh, baby, baby, it's a wide world. I'll always remember you like a child, girl. Oh, baby, baby, it's a wide world. It's hard to get by just upon a smile, girl. Oh, baby, baby, it's a wide world. I'll always remember you like a child, girl.